Kutokea katika jiji hili la Tanga, langu jina naitwa Hassan Mohamed Kaimite. Halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Tanga leo hii imeketi katika jengo hili la halmashauri ya jiji la Tanga kufanya kikao kifupi ambacho kimejiri. Kile ambacho kimejitokeza katika kikao hicho Wasafi Media hatukifahamu ni kitu gani, lakini nje ya ukumbi wa mikutano wa jengo hili la halmashauri ya jiji la Tanga tumezungumza au tumewapata baadhi ya madiwani na viongozi mbalimbali ambao ni wahusika katika kikao hicho. Katibu wa Chama cha Mapinduzi ya wilaya hii ya Tanga, leo hii mmefanya kikao ambacho kimefanyika kwa muda masaa machache. Lengo kuu la kikao hiki ambacho mmekifanya leo hii ni nini kikubwa?
Kwa majina anaitwa Twalib Belege. Nafasi yangu ni katibu wa CCM wa wilaya ya Tanga. Leo tumefanya kikao cha halmashauri kuu chenye lengo la kufanya uteuzi wa mwisho wa waomba uongozi katika ngazi ya matawi, yaani kwa maana nafasi ya mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi na katibu mwenezi wa tawi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikao kimekwenda vizuri, na ndio maana umeona kimefanyika kwa muda mchache, kwa kuwa mapendekezo kutoka kwenye matawi yamefanyika vizuri, kwenye kata yamefanyika vizuri. Sehemu chache tu ambazo kulikuwa na mgongano wa mawazo, kama ambavyo kanuni na katiba zetu zinavyoruhusu kwamba mgongano wa mawazo unaruhusiwa, lakini mwisho wa siku tutoke tukiwa wamoja. Na hilo ndio ambalo limekwenda kutokea leo. Tumetoka tukiwa wamoja. Tunashukuru Mungu na tumetoa maelekezo kwa maana ya sasa waende wakafanya uchaguzi wenye uhuru na haki, ili kila mwanachama ambaye ameteuliwa akapate haki basi kwenye kugombea.
Kitu gani ambacho mmejifunza kama chama na kama wasimamizi wa ilani ya chama katika vikao hivi?
Kikubwa ni kwamba tuwe na semina za mara kwa mara. Mambo mengi ambayo yamejitokeza, mgongano wa mawazo mengi ni kwa sababu baadhi ya watu walikuwa sio wasomaji wazuri wa vitabu vyetu, kanuni na katiba za Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumejifunza kwamba tunahitaji tuongeze nguvu katika idara hiyo, kwa maana katika eneo la semina na mafunzo mbalimbali kwa viongozi wetu na wanachama kwa ujumla.
Nini ambacho unaweza kumalizia kupitia kikao hiki ambacho mmekifanya siku ya leo na kuelekea katika huo uchaguzi ambao mwataraji nyinyi kufanya ndani ya chama?
Cha kwanza tuende tukafuate ratiba, majina hayo yamerudishwa, kwa hiyo ratiba ikafuatwe kwa mujibu wa utaratibu, tarehe 27 na 28 uchaguzi ufanyike. Lakini la pili, wafuate, watende haki, kwa maana wakurugenzi wa uchaguzi na kamati za siasa ambazo zinasimamia uchaguzi huo, basi wakatende haki, kila mwanachama apate haki yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wakatoa neno juu ya kikao hicho.
Naitwa Jafari Nuru, ni diwani wa kata ya Duga. Lakini pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na ufanisi wa kikao hichi au kikao ambacho tumekifanya. Ni kikao ambacho kikao cha kwenda kumaliza majina ya mwisho, yani kukamilisha taratibu za majina kwa ajili ya kwenda kupiga kura zile za matawi. Leo tulikuwa tunakagua au tunakamilisha taratibu za nafasi tatu: mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi. Na kwa kweli tumefanya uchaguzi mzuri huko juu, au tumekagua vizuri mafomu, na wale waliopitishwa ni wale wajumbe ambao tuliwapitisha katika vikao vya chini vya matawi pamoja na kata. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malumbano yalikuwepo kama chama chetu tunavyojua kinakuwa na changamoto na siasa ni changamoto. Kwa hiyo tumepigishana kelele, lakini mwisho wa siku tumekaa sawa. Majina yaliyopita ni majina halali ambayo yameanzia kwenye vikao vya matawi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kwenye uchaguzi na naamini tutaleta viongozi wale wazuri.
Kwa utambulisho wa majina, mimi naitwa Moza Mohamed Saidi, jina langu maarufu Moza Shilingi ndio ambalo linajulikana zaidi kwenye chama na jamii kwa ujumla. Mimi ni mwenyekiti wa UWT wa wilaya Tanga, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo kwa nafasi yangu ya uwenyekiti naingia kwenye kamati ya siasa kama mjumbe wa kamati ya siasa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa matawi. Tumekuwa na kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ambayo ndio tunapitisha majina ya wale ambao watakwenda kugombea kwenye matawi. Halmashauri kuu ya wilaya Tanga imepitisha majina yote na tunaelekea kwenye uchaguzi kama walivyotuletea kwenye matawi yao yale majina ambayo wanaona hawa ndio wanafaa kuwa viongozi na ndio walioomba uongozi wa matawi. Uchaguzi wa matawi unaelekea kuwa karibuni, lakini kutokana na hali ya kisiasa ilivyokuwa, uchaguzi hauonekani kuwa utakuwa na hitilafu yoyote, na nafasi almost zote zimejazwa, na tunatumaini uchaguzi utaenda vizuri na utakuwa ni uchaguzi wa kihalali.
Nini ambacho umejifunza?
Kwa kweli hilo ni muhimu, lakini sana ni wajumbe wa halmashauri kuu.
Wengi wanakuwa hawasomi. Mtu anasoma kanuni, anasoma katiba, lakini tunapokwenda kwenye vikao pengine mtu amesahau amesoma nini, kwa hiyo inabidi arudie kwenye katiba au kanuni kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Sisi tunaomba kama kuna semina ambazo zinaweza zikapatikana, basi baada ya uchaguzi huu wale wajumbe ambao watachaguliwa kuwa wajumbe wa matawi, wajumbe wa kata na wajumbe wa wilaya, ikiwezekana wapate semina tofauti ili waweze kuwa na upeo zaidi wa nini cha kufanya, nini kinakubalika, nini hakikubaliki.
Nini ambacho unaweza kutoa wito kwa wajumbe hawa kwa hiki ambacho kinaelekea, kwa sababu vya ndani vinaenda kufanyika kwa wakati mfupi, bado uchaguzi wa nje unaelekea, kuna kata na kadhalika. Nini ambacho unaweza kuwashauri?
Baada ya uchaguzi mmoja unaingia uchaguzi mwingine. Tunatoka kwenye uchaguzi wa matawi tunaenda kwenye uchaguzi wa kata, tunatoka kwenye kata tunaenda kwenye wilaya, kitoka kwenye wilaya tunaenda kwenye mkoa, na tukimaliza mkoa tunaenda kitaifa. Mimi ni waombe tu wajumbe wawe wanachagua kihalali, yani uchaguzi uwe ni wa kidemokrasia. Yule ingawa ni uchaguzi wa ndani ya chama, lakini uchaguzi uende kihalali na watu waweze kupata nafasi kutokana na wajumbe kuwataka, ili waweze wakafanye kazi za chama. Otherwise tukichagua tu kiongozi ambaye atatoka tu kwenda kuwa kiongozi lakini hana dhamira ile ya uongozi, kwa kweli itakuwa ni ngumu. Lakini natumai wote waliochukua fomu ni wazoefu na wana upeo, na kila ilivyo watatuvusha kwenye mwaka 2024 ambazo zitakuwa ni chaguzi za kiserikali na 2025 ambazo zitakuwa kwenye chaguzi za chama.